Kutoka tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC mapema leo waliyavamia makao ya aliyekuwa waziri wa uchukuzi Michael Kamau wakiwa na lengo la kumkamata na kufanya peksheni. Hata hivyo, maafisa hao waliofika nyumbani kwake Kamau mwendo wa saa 11 alfajiri waliondoka baada ya kupiga kambi kwa takriban saa 5 baada ya familia na wakili wake Kamau kukataa kuwakubalia kwa misingi kwamba hawakuwa na stakabadhi za mahakama. Lakini kupitia kwa mtandao wake wa Twitter, wakili Nelson Havi aliutaja uvamizi wa makachero hao kuwa kinyume cha sheria na dharau kwa agizo la mahakama la rufaa iliyoitisha na kuweza kuharamisha uchunguzi na vilevile kushtakiwa kwake ama mteja wake. Na kesi inayohusiana na uavyaji mimba imeendelea kileo katika mahakama ya Milimani, huku mashahidi ama shahidi mmoja ambaye daktari akitoa ushahidi wake. Kesi hiyo iliyowasilishwa na kundi la wanaharakati kutoka shirika la mawakili wanawake FIDA imeitaka serikali kupitia Wizara ya Afya kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya ya jinsi ya kuavya mimba kiusalama, ikizingatia kwamba sheria ya wakati wa uavyaji mimba inakubalika. Kesi hiyo iliwasilishwa baada ya Wizara ya Afya, mtazamaji, kufutilia mbali utoaji wa mafunzo kwa maafisa wa afya na badala yake kutoa taarifa kuwa wahudumu wote wa afya wasijihusishe na matibabu ya uavyaji mimba. Kesi hiyo inasikizwa na majaji watano wa Mahakama Kuu na itaendelea kwa siku 3.
Once you expose,
Yes, but in this category of doctors that you said you supervise, that you have.
Petition asks for the guidelines that were withdrawn to be reinstated, and it also asks the court to provide for some compensation on the petition.
And start with the rest of the case.
Yes, that's what I was saying.
Hearing after the matter of the petition.
We can go on in the afternoon.
Mama wa Taifa Bi Margaret Kenyatta ametoa msaada wa vifaa vya matibabu na vilevile vitakavyotumika katika vyumba vya wagonjwa mahututi kwa hospitali ya rufaa ya Bungoma katika mpango wake wa kuboresha huduma za afya mashinani ambao tayari umefanyika katika kaunti za Baringo, Kitui na vilevile Embu.
I want to say thank you kwa kutuletea these equipments zenye umetuletea siku ya leo. As a county government, we appreciate very much, and I understand that part of the equipments tuko tunapata siku ya leo ni about 9 ICU beds.
I'm especially impressed to observe that on average, over 250 major operations and 600 deliveries are conducted every month at this facility, and that there are plans To extend these services. I have come to join in this effort towards the attainment of this vision by donating medical supplies and equipment to the Bungoma Referral Hospital, which for over 60 years has served this community and neighboring regions. This has been made possible because of the partnership between Project Cure, Friends of Africa International, and Beyond Zero.
Baadhi ya wabunge ambao ni wandani wake naibu rais William Ruto wamekashifu vikali wenzao kutoka chama cha ODM ambao jana walimshutumu naibu rais kwa madai ya kuendeleza siasa za migawanyiko. Wabunge hao wa Jubilee wameitaka tume ya uwiano na maridhiano nchini NCIC iwachunguze na kuwachukulia hatua wabunge wa ODM wakidai kwamba semi zao zinachochea jamii zinazoishi katika bonde la Ufa. Mvutano huu kati ya wadau wa William Ruto na wale wa Raila Odinga unatishia kusambaratisha makubaliano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga katika mapatano yao mapema mwezi Machi.
Every activity, every action from his people is indicating that he is going to contest. So he should just come out clear and declare his candidature instead of resorting into undermining the same handshake that he so believed in was going to unite the nation and sending his tools people, spanner boys and girls, to come and attack the deputy president. The attacks were very unfortunate to have come, and I expect NCIC to take appropriate action because that borders on incitement, borders on defaming someone, and trying to create animosity where there is none. These communities have lived together. We are okay in Rift Valley. And you look at the faces of the people who spoke in the press yesterday. These are faces who don't even live in Rift Valley. Most of them fly to get to where they come from. And it is very unfair for them to use the tribal card at this moment when the nation is trying to come together as one.
Let us heal this country and move forward. The issue of a few disgruntled ODM vuvuzelas making noise, attacking the deputy president of this country, I think is uncalled for. As members of parliament, we must be on the forefront to support the economic transformation agenda for this country. And anything other than supporting the government effort to take the country forward, we are going to oppose it, and we will tell the ODM vuvuzelas to shut up, to keep quiet, and give the president and his deputy and his government and Raila Odinga a chance to take this country forward in terms of development.
What the DP only said was that Raila ought not to have said that Jubilee did not win the election in 2017. Now, if I pinpoint out what I see to be a reckless statement, why would you call me an enemy of the nation? If anything, my colleagues ought to have appreciated that, or ought to have rectified or said that we don't agree with that. But to go to the extent of saying nasty things about a leader of this nation is uncalled for.
Na mtazamaji, hebu sasa tuangazie taarifa moja ya ulaji ambapo wasimamizi wa viwanda vya mchele katika eneo la Mwea katika kaunti ya Kirinyaga wamejenga mabohari maalum ya kuhifadhi mchele ili kuhakikisha kwamba ubora wa mchele katika eneo hilo upo. Wakulima wa mchele sasa watakuwa wakiweka mchele wao katika mabohari hayo bure bila malipo. Kulingana na wenu viwanda, ubora wa mchele umekuwa ukiathirika wakati ambapo wakulima wamekuwa wakiuza mchele kwa madalali ambao baadaye wanaochanganya mchele wa pishori na aina nyingine za mchele.
Sisi hatulipangi kitu chochote sababu wewe ukikuja na mchele yako ile tu utampea ni akikusagia gunia moja. Gunia moja tunalipishangwa kilo moja shilingi 3, gunia moja 270. Hiyo tu pesa ndio utatoa, ukitoa usagiwe mchele yako uwekewe pale, sasa uanze kuuzia customers wako.
Na shule ya upili ya wasichana ya Bishop Okoth huko katika kaunti ya Kisumu inakadiria hasara baada ya moto kuteketeza bweni moja hapo jana usiku. Na ijapokuwa hakuna aliyeathirika kutokana na hali hiyo, wanafunzi walikuwa madarasani kwenye masomo ya baada ya chajio. Mali ya thamani kubwa ikiwemo vifaa vya wanafunzi vilichomeka. Chanzo cha moto huo hata hivyo bado hakijajulikana.
Mbunge wa Kajiado West George Sunkuya ametoa wito kwa halmashauri ya barabara nchini Kenya kuweza kukarabati daraja la Olkiramatian ambalo liliweza kuharibiwa na mafuriko. Daraja hilo ni hatari kwa waendeshaji magari na mtazamaji, vilevile hali ya usafiri imetatizika huku wanaosafirisha vyakula kutoka Kiserian na Magadi wakikosa kupita na kuwafanya wakazi kukosa chakula kutoka eneo hilo.
Ajoki kinoto nena nyamalitin.
Mto ilikuja tu na ikajitokeza maji. Mto imefurika zaidi mpaka hata ikatoa njia ingine, imeenda hata kuingilia katika maboma. Na vile vile tu hivyo ndivyo imefanyika hiyo sehemu ya Olkiramatian kule juu ambaye watu, kuna mtu mmoja ambaye imefanya maafa, mtu tumepoteza mtu mmoja, na hata sehemu hiyo tu ingine tumepoteza mtu mmoja, watu wawili katika mambo ya maji. Na vile vile daraja hilo, hii daraja ya Olkiramatian ambaye ni daraja ya miaka mingi sana, maji imekuja imefunja, hata sasa ni shida sana hata watu kupata chakula.
Na mtazamaji, washukiwa wawili wanaosemekana kuendeleza msururu wa wizi wa mabavu na ubakaji wameuawa kwa kuchomwa moto na wakazi katika eneo la Naivasha. Wakazi hao wa mtaa wa Kayole katika barabara ya Nairobi Nakuru waliwavamia wawili hao waliokuwa mafichoni kwa muda wa mwaka mmoja kabla ya kuwatia moto, kuwateketeza na hadi kufa.
Alikuwa anaangamiza hii mji yote juu sasa hata wamama walikuwa hawaendi kazi, wazee wakienda wanajifungia. Mwalimu wameitana mikutano hapa ya kwamba watoto wa wasichana waende nyumbani mapema juu ya huyo mashete alikuwa anashika wamama na alikuwa anawakatakata na mapanga na alikuwa amefanya mambo baya sana. Na sasa tulikuwa tumesema siku ya mwizi ni 40, na sasa 40 yake saa hii imefika.
Tulikuwa ametuweka hofu katika hii Naivasha yetu, tulikuwa na shida sana. Sasa tumeona tumesaidika, maana tuliona security, tukaona sasa vile tutafanya sisi ndio tutajilinda wenyewe, na ndio tumeng'ang'ana tukashika hao mashete wawili, na ni kweli ni wanaume wakubwa na ni watu walikuwa na tabia mbaya, kwa sababu wakati wameshikwa wakiwa wameshika nguruwe kubwa, wamechinja wakajiwekea kwao nyumbani wanakula, na manguo zingine walikuwa wameimba.
Tuko na furaha sana watu wa Kayole kwa sababu tumeona mkono wa Mungu. Sasa huyo hatusemi ni mkono wa mtu kwa sababu huyo ni mkono wa Mungu, kwa sababu hao watu wametusumbua sana. Hata tukienda town hatuwezi enda nyumbani.
Jana kuna mahali walikuwa wanaiba, tukashikana usiku tukapanda mpaka hapo kwenda tukampata, akatoroka, kaingia tena pale penye amezoea. Leo tukasema tunaamkia kumtafuta, na leo tumemtafuta, tumempata.
Ninasema sio vizuri kuua, lakini ukiona mwananchi amefika pahali anaua, ni sababu pahali analia asikizwe na asaidiwe, watu wamekataa kuwasikia. Na nikisema hivi, wale walinda usalama wanajijua hao ni akina nani. Wakati tunalia, tunataka kuwaona askari wetu wamejaa hapa wakifanya patrol ili kulinda hawa wananchi, kulinda hawa wanatoa ushuru katika nchi yetu. Lakini lile limetendeka leo, niseme ya kwamba huyu jamaa Machete na wenzake wamehangaisha hii Kayole sana.
Na katibu mkuu kwenye Wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Susan Koech amefungua rasmi kongamano la siku moja linalohusisha wizara husika kujadili msimamo wa Kenya kwenye soko huru la Afrika Mashariki. Kongamano hilo linanuia kutathmini iwapo mpango wa uhuru kati ya mataifa husika unaifaidi Kenya au la. Ripoti ya kongamano hilo itawasilishwa kwa kamati ya viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Mwishoni mwa mwezi huu.
Our stakeholders in regard to the common external tariffs. We're working on the final report, and so through the input from key stakeholders, we should be able to have our country position and submit the same to the East African Community Secretariat by the required timeline of 31st May 2018.
Since we adopted the Common External Tariff in 2005, when we entered into a customs union, we have not really had time to reflect on how much that tariff structure has served East Africa. So it's time to look at whether this tariff structure is useful to the rest of East Africa. I mean, all of us in East Africa, we need to change. So these country consultations are important, and I think from June, we will now be at the regional level to begin to negotiate on the appropriate tariff structure. What is clear is that the level of intra-regional trade has gone down, and it has gone down for virtually for most of the countries. And even for us, Kenya, we have lost a lot to virtually all the markets in East Africa. Of course, overall trade to EAC is still around 20%, which is still important, but it's declining. And so we are taking this exercise very seriously because we need to see whether we need to review it in a way that we get more protection.
Issue of the common external tariff, when it was first set in 2005, we had a very different industrial structure in East Africa, and we sought to use it to be able to expand industrialization, both as a region and also within the specific countries. Now, the rise of stays and the rise of stays, and a stay basically means request for permission not to apply the common external tariff, has revealed to us that the reality and the policy drive in each of these countries was always different, and therefore the CET needs to be reviewed in order to meet the aspirations of each country. So doing this 10 years, actually maybe 12 years since it was first established, it's a good opportunity. Now we know what our industrial ambition is like. So we know what it is we'd like to protect. We know what it is we'd like to liberalize. We know what are the sensitive areas, which are the ones that we have ambition in. So
Wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupatikana kwa mashine mpya za kupima mwili maarufu kama CT scan. Mashine hizo zimenunuliwa kwa ufadhili wa serikali ya kaunti ya Taita Taveta pamoja na serikali ya kitaifa. Akizungumza katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Voi, waziri wa afya wa kaunti hiyo Daktari Frank Mwangemi amesema kuwa kuletwa kwa mashine hizo kutapunguza asilimia kubwa ya wagonjwa wanaofika mjini Mombasa kufanyiwa uchunguzi huo, hivyo basi kutawapunguzia gharama ya matibabu.
Ya nini? Hajapata. No, I'm within senior. Niko sawa sasa. Ni furaha ya kwamba tunaenda kupata CT scan services, na brief ambayo nimepata ni ya kufurahisha ya kwamba within 2 months we should be up and running. Na CT scan hiyo pia ninafurahi from the brief ya kwamba we'll be able to serve 200 patients within a day. Na nafikiri pia kuna yale tumezungumza, as we sort this one out, pia tuhakikishe pia Taveta imefuatilia kwa masuala hayo ya CT scan. Na unaweza jenga nyumba mzuri, unaweza weka mashini mzuri, lakini kama human resource part of it haiko sawa, then there is nothing we are doing. And I think the best thing we can do as we sort this, you have all the support to sit with your colleagues in the department and see how best the issue on human resource can be handled.
CT scan ndio jambo kubwa sana ambao tunafanya referral zikienda Mombasa ama kwingineko. Kwa hivyo nafikiri just the CT scan project peke yake, it will more than halve the referrals, zitapunguka zaidi ya by more than half what we refer. So kwa niaba ya sisi wafanyikazi wa Moi Hospital, tumekuwa tukiunda timu. Most of us are new here and we also have others who are there. We've been trying to build a new team ambayo kwamba tutadeliver like a county referral hospital.
Hii hospitali yetu na huduma zetu za afya zitaboreka. Kufikia mwisho wa mwaka huu, hata nyinyi hapa mtakuwa mnaambiwa tutaka kwenda wapi Voi, tutaka kwenda kwa hospitali za wapi za Taita Taveta.
Wanafunzi wa shule ya upili ya Kiuso katika kaunti ya Kitui wamepata msaada wa shilingi milioni 2.3 ili kukarabati bweni la shule hiyo kufuatia moto mkubwa. Serikali ya kaunti hiyo imetoa msaada huo ambao unajumuisha ununuzi wa magodoro. Akizungumza shuleni humo wakati wa kutoa hela hizo, naibu wa gavana wa kaunti ya Kitui Mwathe Nzau aliwataka wanafunzi hao kusahau udhia wa kisa hicho na kuendelea mbele na masomo yao.
Dormitory yenu, lakini through Excellency the Governor, County Government of Kitui, tumeona siku ya leo tuje tumletee hii msaada. Government of Kitui, tumeona siku ya leo tuje tumletee hii msaada. Many yes. Students, kuja hapa, kuja hapa. Yes. Thank you, thank you, thank you, thank you. Great. Yes.
Viongozi wa dini ya Kiislamu na Kikristo wametoa wito kwa jamii ya Wasamburu, Pokot na Turkana kuweka kando tofauti zao na kuishi pamoja kwa amani ili wafanikishe maendeleo. Wakizungumza baada ya kukutana na wafugaji kutoka jamii hizo katika mkutano wa maombi mjini Baragoi, viongozi hao huko Samburu Kaskazini walisema kwamba ama waliutaja uhasama katika jamii hizo kama jambo moja ambalo linaregesha nyuma maendeleo.
Tumeishi kwa uadui na kuchukuliana kama watu wa kabila tofauti, na hata kumekuja kwa sababu tunajua ndani ya mioyo yetu tunapenda amani. Tunajua.
Watu wetu wa Samburu, Turkana na Pokot tuweze kudumisha amani, tuache kupigana, tuache kujiaibisha, tuweze kutambua kwamba sisi ni ndugu na dada.
Sisi hapa kwa bahati mbaya tunaficha watoto yetu. Ukifanya makosa tunajifanya kama hii ni mtoto yangu, sasa mimi nifiche. Ngoja kesho itakuwa retaliation, kizazi itakuja. Tumeona siku moja hapa Samburu wanafanya mchezo kidogo, anaiba sijui ng'ombe 5 6, kesho yake Turkana anakuja anaiba 100. Adui ya Samburu na Turkana ni gani? Adui number 1, ignorance, yani kutojua. Sasa hapa katika dunia yetu kama 30%, 30 out of 100 wanasoma, majority wanachunga tu. Kwa hiyo vijana wetu wanakosa hiyo nafasi ya kusoma. Masomo ni ya maana kwa sababu Kenya inaendelea mbele.
Mtazamaji, niruhusu nichukue pumziko fupi, lakini usiondoke, manake narejea muda si mrefu na taarifa zaidi mbali na lile gumzo la kaunti.